Ni mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuongelewa kupitia Instagram pamoja na mitandao mbalimbali kuhusiana na sherehe ambayo ilikuwepo usiku wa jana nyumbani kwa Queen Darleen Mbezi. Of course kuna watu wengi sana ambao walipata kuhudhuria, familia ya Diamond Platnumz yote ilikuwepo pale, lakini pia ndugu, rafiki pamoja na watu wa karibu kabisa wa Queen Darleen waliweza kuhudhuria kwenye hiyo event ya jana. Ndoa ya Queen Darleen ilipata kufanyika wiki iliyopita, lakini sherehe yenyewe ndiyo ilipata kufanyika siku ya jana. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa na kwa namna moja au nyingine haya mambo yanamhusu mpenzi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna ambaye sasa hivi ni mama wa mtoto mmoja kutoka kwa Diamond Platnumz. Of course kuna swali moja ambalo Tanasha Donna alipata kuulizwa siku ya jana na mwandishi wa habari alipata kuulizwa kwamba anamshauri nini Queen Darleen katika safari yake mpya kabisa ya maisha ya ndoa. Kikweli kabisa jibu ambalo Tanasha Donna lilitoa lilikuwa ni jibu makini sana, na Tanasha Donna alipata kusema anamshauri Queen Darleen hawe na heshima sana katika ndoa yake, kwani ndoa ni jambo ambalo linatokea mara moja tu katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi achukulie uzito wa ndoa, achukulie uzito wa harusi, achukulie uzito wa kuishi na mume wake, na kitu cha muhimu zaidi, kamwe asiweze kumdharau mume wake, aweze kuishi naye kwa heshima kabisa ili mapenzi yao yaweze kufika pale ambapo panahitajika. Hilo ni jibu tosha kabisa ambalo Tanasha Donna alipata kutoa kwa ajili ya kumshauri Queen Darleen katika safari yake mpya kabisa ya maisha ya ndoa. Of course mambo mengi sana yameongelewa tayari kuhusiana na ndoa ya Queen Darleen kwamba Queen Darleen ni mke wa pili, kuna mke wa kwanza na sasa hivi mume wa Queen Darleen anayefahamika kwa jina la Isiaka amevuta mke wa pili ambaye ndiyo Queen Darleen. Sasa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, mtandao ambao watu wengi sana wanapata kutumia kuandika chochote wanachojisikia, wakaanza kucomment ile video ya Tanasha Donna ambayo alipata kumpa ushauri Queen Darleen kwamba aweze kuwa na nidhamu pamoja na heshima kwa mume wake na ishu kama hizo. Sasa moja kwa moja Watanzania na watu mbalimbali wakamjia juu Tanasha Donna na kuanza kumsuta kama mtoto mdogo. Huko kusuta kulitokea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Ilikuwaje? Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na kuomba sana uweze ukasubscribe ili uweze kuendelea kupata habari pamoja na stories mbalimbali. Basi baada ya Tanasha Donna kutoa hilo jibu zuri kabisa, mashabiki wa Instagram wakaanza kumsuta na kumsema Tanasha Donna. Wamesema yeye amepata kuongea maneno mazuri sana kwenye harusi ya mwenzake. Je, harusi ya Tanasha Donna yeye kama yeye itakuwa lini? Hilo ni swali ambalo Watanzania wengi sana walianza kuuliza kupitia Instagram, na kuna page mbalimbali kubwa kabisa za udaku zikaanza kuandika maneno yafuatayo. Inaposti picha ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na kwa chini pale caption inasema, je, unahisi kwamba itakuja kutokea siku Diamond Platnumz amuoe Tanasha? Hiyo ni page moja tu ya udaku, lakini pia kuna page nyingine ya udaku inaitwa Jema Udaku, inasema hata Zari, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu wote wamepitia yale yote ambayo Tanasha Donna unapitia sasa hivi, lakini kwa bahati mbaya zaidi hawa wote hawajapata kuolewa na Diamond Platnumz. Wewe ni nani ambaye unahisi kwamba siku moja utakuja kuolewa na Diamond Platnumz? Of course maneno haya si mazuri na kiukweli kabisa yakimfikia Tanasha Donna sidhani kama atajisikia vizuri. Sasa kuna swali jingine ambalo Diamond Platnumz aliulizwa, alisema yeye anajifikiria nini kuhusu ndoa. Diamond Platnumz alisema kwa sasa hivi ana kila sababu ya kuoa, kwani marafiki zake pamoja na ndugu zake wengi sana tayari wameshapata kuoa na kuolewa. Kwa mfano this time Queen Darleen ameshaolewa, kuna Romy Jons tayari ameoa, dada rafiki pamoja na jamaa wote wa Diamond Platnumz tayari wameoa pamoja na kuolewa. Hivyo basi anasema ana kila sababu ya sasa hivi Diamond Platnumz na yeye aweze kuchukua step nyingine, aweze kuoa. Sasa ikumbukwe kuwa Diamond Platnumz amesema sasa hivi ana mpango wa kuoa, lakini pia Queen Darleen alipata kuulizwaga na kusema kwa nini Diamond Platnumz hadi sasa hivi hajaoa, Queen Darleen alisema kitendo cha ndoa ni ishu ngumu kidogo, ni ishu tata kidogo. Hivyo basi Diamond Platnumz itabidi achukue muda mrefu aweze kutafakari kabisa kabla ya kujiingiza kwenye ndoa, kwani Diamond Platnumz ilisemekana kwamba siku za nyuma alikuwa anatamani sana ndoa za zaidi ya mwanamke mmoja, yani ndoa za wake wawili watatu, ndizo ndoa ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazitamani sana. Hizo ni siku za nyuma Queen Darleen pale ambapo alipata kuulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz anaoa lini. Basi siku ya jana Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ndio ambao walipata kuzua gumzo kubwa sana. Picha mbalimbali zilisema hizo picha zingependezesha zaidi ingekuwa ni ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini kwa bahati mbaya sana Diamond Platnumz hawezi kumuoa Tanasha Donna. Hayo ni maneno mbalimbali ya watu kutoka Instagram wakisema kwamba kiukweli kabisa Diamond Platnumz kumuoa Tanasha Donna itakuwa ni vigumu sana, kwani hata Zari na yeye amepitia mambo mbalimbali kuwa karibu kabisa na familia, lakini mwishoni akaja kuangukia pua. Of course kwa sasa hivi tumeziona picha pamoja na video mbalimbali ambazo zinaonyesha namna gani familia ya Diamond Platnumz ipo karibu kabisa na Tanasha Donna. Kuna picha ambayo imemuonesha Queen Darleen akimpa busu Tanasha Donna. Kikweli kabisa unaweza ukasema kwamba Tanasha Donna amepata wifi, lakini kwa baadaye watu wanasema Diamond Platnumz ni mtu ambaye hatabiriki na muda wowote anaweza akaachana na Tanasha Donna. Lakini kitu kingine ambacho kimepata kuzua gumzo kubwa sana ni namna ambavyo Diamond Platnumz alivyopendeza na Tanasha Donna. Kiukweli kabisa ukitazama hizo picha za Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz unaona namna ambavyo wawili hao wamependeza na wawili hao wangefaa kukaa kwenye kiti cha bwana harusi pamoja na bibi harusi. Lakini Diamond Platnumz bado anavutia, bado anasubiri, bado kidogo na yeye huenda hivi karibuni anaweza kufunga ndoa kama ambavyo alipata kusema. Lakini kitu ambacho kinazua utata, kuna baadhi ya watu walisema kwamba Diamond Platnumz tayari ameoa mwezi wa pili mwaka huu kisirisiri, lakini hizo story sio za kweli, kwani Diamond Platnumz aliahidi kwamba atafunga ndoa siku ya Valentine mwaka 2018, lakini kutokana na ndugu wa Tanasha wengine kuwa sehemu mbalimbali, kwa mfano mama wa Tanasha kuwa nchi za nje, na inasemekana kwamba kuna issue za ofisi ambazo zinamzuia mama wa Tanasha Donna kuweza kuja Tanzania, na hiyo huenda ndio ikawa sababu kubwa sana ya Tanasha Donna mpaka sasa hivi kumsubiri mama yake, labda huenda haje Tanzania na wenyewe waje kufunga ndoa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye ametulia, ni very matured, lakini pia watu wanahisi kwamba huenda kuna siku Diamond Platnumz anaweza kumwacha Tanasha Donna Solemba kama alivyomwacha Hamisa, kama alivyomwacha Zari na kama ambavyo ameacha wanawake mbalimbali. Hizo ni comments pamoja na maoni ya Watanzania mbalimbali wakitolea comment kuhusiana na Tanasha Donna, lakini Hot Chamber TV tumeamua kumpa pole Tanasha Donna kwa maneno mbalimbali ambayo yanapitia moja kwa moja kupitia Instagram kwa mashabiki ambao wanasema hawezi kuolewa. Moja kwa moja utashuka hapo chini na kuandika comment yako yoyote kuhusiana na Tanasha Donna kutoolewa mpaka sasa hivi. Unahisi kuna ndoa au unahisi kwamba hakuna ndoa? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana.